Nabii na Mtume David Stefano Mpanji wa makanisa ya Gospel Miracle Church for All People Tanzania. Nimewaita hapa leo kuzungumzia masuala muhimu sana yanayohusu taifa letu. Ninaiona Tanzania inataka imegwe na watu wajanja kwa kutumia maslahi. Nikitumia lugha hii inataka kumegwa na madalali, nitakuwa sijakosea sana. Tuna taifa ambalo limejengwa kwenye misingi ya amani, na popote penye amani pana upendo, popote penye upendo pana uvumilivu. Ninamshukuru sana Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia, kwa kutufanya kubaki kuwa Watanzania. Ametufanya kuwa Watanzania. Mama anajitahidi kutufanya tubaki kuwa Watanzania, lakini tunakokwenda tunataka tutengwe na misingi ya itikadi ya vyama na dini. Hii inaleta taswira ambayo tusiposema wakati mwingine Mungu anaweza akaja akatulaumu. Lakini kwa nini nataka nimewaita kuja kuzungumza mambo yote haya? Nataka niyakusanye kwenye kapu moja juu ya vita ya kiuchumi. Tuna maadui wa uchumi ambao wako ndani ya taifa, nao pia ni Watanzania, lakini pia tuna maadui wa uchumi. Tuna vita ya kiuchumi, lakini tuna maadui wa uchumi wetu. Ninapozungumzia habari ya uchumi na vita ya uchumi, ni kundi la watu ambao wanaweza wakawa wamejipanga kwa maslahi yao kupinga jambo lolote jema linalofanywa na serikali ya awamu ya sita. Lakini kuna watu wameenda mbali zaidi mpaka wanadiriki kusema kwamba rais tuliye naye hatukumchagua. Kitu hiki kinaumiza sana kwa mtu mwenye akili timamu, jambo hili linaumiza sana. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia wazi kabisa kwamba rais anapokuwa hayupo madarakani, makamu wa rais atashika nafasi. Na tunapozungumzia makamu wa rais ni yule aliyetokana na rais wakati wa kampeni. Kwa kama rais tuliyekuwa naye wa awamu ya tano hayupo leo madarakani, Mama Samia ni rais halali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mtu mwingine anaposimama na kuanza kusema kwamba tuna rais ambaye hakuchaguliwa, ni aibu. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba rais tulionaye yupo kwa mujibu wa sheria, au spika au jaji mkuu, makamu wa rais kama hayupo. Watu hawa watatu, mmoja kati yao anaweza kuwa rais. Sasa kama tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa madarakani wakati wa serikali ya awamu ya tano, maanake tuna rais halali aliyehalalishwa, si na mtu, amehalalishwa na katiba. Kwa hiyo tuna rais halali. Tuna vita ambayo tumezungukwa na maadui, na maadui waliotuzunguka wanatumia maadui wa ndani kuhakikisha Tanzania inabaki ilivyo. Sasa nimewaita waandishi wa habari niseme na Watanzania. Mimi ninampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza hata kwa mkataba ambao baadhi ya watu wanaupigia kelele.
Baadhi ya watu wanaopigia kelele, na kelele zinazopigwa unaona kabisa kwamba hazina mashiko. Kila mtu leo anazungumzia, analazimishwa auone mkataba wa DP World kwamba si mkataba halali, lakini mikataba iko mingi sana, mikataba iko mingi mingi mno. Mkataba huu wa DP World imewafanya hata waliokuwa wakimbizi kuanza kuwa na sauti, hata waliokuwa wakimbizi kuanza kuwa kuzungumzia. Binafsi mimi kama mtumishi wa Mungu nimewaita hapa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia kwamba yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa asimame kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inamruhusu. Narudia tena, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nimewaita leo waandishi wa habari kumpongeza na kuhakikisha tuko naye bega kwa bega, kumwombea, na wakati mwingine awe na maisha marefu ili aweze kugombea na kipindi kingine kwa ajili ya kuhakikisha taifa hili linafika mahali ambapo yeye kama rais ambaye Mungu ameweka maono ndani yake atupeleke, atufikishe kule anakotaka, anakoona kunakofaa Watanzania tufike. Asiyumbishwe na matamko yoyote. Kila wakati mimi huwa nasema Watanzania tubaki kuwa kama Watanzania. Wako Watanzania wasio na dini na tuko Watanzania wenye madhehebu au wenye dini, lakini wako wapagani. Kama kila Mtanzania atakuwa anatoa tamko kwa sababu ya mtazamo wa upande wao, tutajikuta taifa hili alitawaliki. Lakini rais wetu yuko kwa mujibu wa sheria na katiba, basi aifuate, aiishi na aitumikie katiba kwa ajili ya Watanzania.